Kama mtakumbuka, tarehe 10 mwezi wa 7 tulikuwa hapa, na kabla ya hapo mtakumbuka mwaka jana nilishakuja na waziri wa viwanda hapa, lakini na watu wengine wa serikali wamekuwa wakija sana hapa. Lakini tarehe 10 nikatoa maelekezo. Wakati huo taarifa tulizokuwa nazo ndio zilipelekea tutoe maelekezo yale ya tarehe 10 kwamba hapa kama kuna mwekezaji tarehe 20, hiyo ikiwa tarehe 10, kasema tarehe 20 mwezi wa 7 mwekezaji huyo hapa awe ametoa hii uchafu wote huu hapa, sio store wala sio ghala, ni kiwanda cha ngozi, na siku hiyo aje na mpango wa kufufua kiwanda kufikia tarehe 1 Januari. Sasa kilichotokea ni kimoja, akatoka Caspian mwenye vifaa hivi, akaja Quality Group kwamba ana kampuni yake inaitwa Skyscrapers, akasema yeye ndio anashikilia mali, na kweli tarehe 20 mwanasheria wa Skyscraper akaja na hati ambayo inaonyesha kwamba walishafanya mauziano na kwamba walikuwa kwenye process ya kutransfer, au sio?
Ndio hivyo mheshimiwa.
Lakini process hiyo ilikuwa imeanza tarehe 15 Disemba 2015 kama kumbukumbu zangu zinaonyesha, ilikuwa haijakamilika mpaka tarehe 25 hiyo.
Ndio mheshimiwa.
Na faili hilo yule dada yupo hapa, nikamwambia hili faili ndio nimelikamata, ili limeshafika, halitoki tena hapa na ninalo. Lakini tukataka tujiridhishe. Unajua nchi yetu inaenda kwa utaratibu wa sheria, utawala bora na kanuni. Hamna mtu anaonewa Tanzania. Na kwa utaratibu wa awamu ya 5 hamna mtu anabebwa wala kupendelewa. Kwa haonewi mtu, hanyimwi mtu haki, lakini hamna mtu wa kubebwa. Utaratibu, we fata sheria, fata taratibu tu, basi utalindwa. Kwa naomba lieleweke hili. Baadaye tukaweka eneo hili chini ya usimamizi wa ofisi ya mkuu wa mkoa. Tumefanya leo mpaka leo hii. Tulichothibitisha eneo hili, taarifa ninayoitoa, halijawahi kumilikiwa na mtu binafsi. Kwa hiyo kulikuwa na dhana tu imejengeka, eneo hili la fulani, eneo hili la fulani. Eneo hili ni la serikali, na serikali haijawahi kuhamisha umiliki wa eneo hili. Kama kuna mtu ana ushahidi wa maandishi, mimi niko tayari kutengua kauli yangu. Akitokea mtu mwenye ushahidi alilinunua kutoka serikalini akalipa nini, au hata akapewa kama zawadi na kukawa na maandishi ya kutoa zawadi, au kama alilipa hela, au kama alipewa kwa utaratibu wowote mwingine akamilikishwa, alete ushahidi huo. Na mimi niwaambie Skyscrapers na Quality Group, kwa mujibu wa mfumo wa serikali, yani nyinyi hampo kabisa hapa, wala hamjulikani, wala hampo hapa, hamuhusiki kwa lolote hapa. Nyinyi si wanasheria?
Ndio.
Si umenisikiliza maneno yangu?
Ndio mheshimiwa.
Nyinyi hapo nafasi yenu ipi? Serikali haijawahi kuuza eneo hili, serikali haijawahi kumzawadia eneo hili, serikali haijawahi kubadilisha umiliki wa eneo hili kutoka serikalini kwenda kwa mtu. Si kama unanielewa?
Ndio mheshimiwa, nakuelewa.
Sasa kama kuna mtu kwamba eneo hili lishahama kwa serikali likaenda kwake na yeye akatoka hapo akawauzia nyie, mwambie tuonyeshe. Sisi mkuu wa mkoa kule katangaza kwamba serikali inalimiliki hili eneo tokea dunia imeumbwa. Sasa tuthibitishie. Kwa hiyo kama mtu akisema aliuziwa hapa, kule Uswahilini tunasemaga ni kama vile mtu umeuziwa mbuzi kwenye gunia. Lakini nchi ni ya sheria, ni utawala bora, inafuata taratibu. Ndio maana nikaweka hilo angalizo. Akitoka mtu na uthibitisho, hamna mtu ataporwa haki yake. Lakini kwa mujibu wa mfumo ulioko sasa, hapa Quality Group hamna chenu hapa. Na huyo aliyekuwepo zamani alikuwepo tu kwa serikali kusema njoo hapa uweke nguvu, ni chombo cha serikali, endelea na uzalishaji tu. Hakumilikishwa. Hakumilikishwa.
Kwa hiyo mimi niseme kwa mantiki hiyo na kwa dhana hii ya serikali ya awamu ya tano na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kufufua viwanda, nachofanya hapa kama mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Rais amesema, Mheshimiwa Waziri wa Viwanda tumewasiliana, msajili wa hazina tumewasiliana, tunatangaza kwamba eneo hili tunatafuta wawekezaji serious kama serikali, wawekezaji serious kama serikali, sio babaishaji tena. Kwa hiyo eneo hili ni la serikali, na kama serikali ndio tunalimarket sasa kwa ajili ya kupata uwekezaji serious. Sasa mtu atauliza siku zote ilikuwa nini? Ya siku zote ndio hayo hayo. Yalishapita ndio akawa hivyo, yameshakuwa hivyo. Sisi tumefika hapa na sisi sasa ndio tunasema tunasonga mbele. Sijui kama tumeelewana. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio maana nikasema wote mpe skyscraper. You can go on with your mnaweza kuendelea tu kuchukua avenue hiyo mnayojua nyewe wenyewe. Lakini na sisi tuna interest ya kujua kilitokea nini mpaka nyinyi mkawa na hati ya eneo la umma. Lakini na mengine mengi, na hatutaishia hapa ndugu zangu. Kwa hiki kilichofanyika hapa, nchi imepata hasara sana. Miaka yote hii nchi imepata hasara. Hizi mali sio za viongozi, hizi mali ni za umma. Yaani maslahi ya umma, hakuna maslahi mengine yaliyoko juu ya maslahi ya umma. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kulinda maslahi ya umma. Sasa tunasema in case of anything, mtu akijitokeza, mimi nasema hatuko juu ya sheria. Ajitokeze na evidence. Lakini tumejiridhisha sisi kama serikali ya mkoa. Na mimi nasema nimefanya consultation na Wizara ya Viwanda, tumefanya consultation na ofisi ya msajili wa hazina. Haya ninayosema ndio hali halisi. Kwa hiyo hapa tunapozungumza, mwanzo tulikuwa tunalinda sijui serikali, sijui tunasema kuna vitu vya Caspian, sijui kuna vitu vya nani. Hapa kuanzia leo hivi mafunguo yote yote mnakabidhi hapa, hakuna kufuli zote za serikali. Hakuna funguo ya mtu mwingine hapa. Mali yote iliyomo humu ndani ya serikali. Hamna mali ya mtu mwingine hapa. Sijui kama tumeelewana. Sijui kama unanielewa Chacha. Una chako hapa. Kwanza wewe kwa hali ilivyo, wewe Quality Group na Skyscraper, sijui ni watu wa wapi kwanza. Yaani natakiwa niwashangae tu mmetokea wapi? Mmeanguka kutoka mbinguni? Haiwezekani. Kwa hiyo mimi nataka kusema na bado tunaenda kwenye kupiga hesabu ya hasara iliyopatikana. Hatuishii hapa, tunaenda kupiga hesabu ya hasara iliyopatikana. Lazima tuweze kurecover hiyo hasara. Na nasema wala hili tusi underestimate wala tusilifanyie mzaha. Ni mfano mmoja wapo. Na mimi nasema tuna orodha ya makampuni yaliyobinafsishwa. Na ninatangaza kuna nyumba ziko Bugando 3. Sijui zinakaa familia 6. Zile ni nyumba za Mwanza Tanneries. Walioko ndani ya nyumba waweke utaratibu wa kukabidhi zile nyumba. Na tutatafuta mali zingine za Mwanza Tanneries ambazo zimeshauzwa au zimepotea, zitabidi zirudi kwenye huo mchakato wa kujua hasara iliyopatikana ambayo tunatakiwa kuirecover. Tutakwenda mbali, wala hatutaishia kwenye kuchukua hili eneo. Nyumba zile tunaenda kuzichukua na mali zingine ambazo itathibitika zilikuwa hapa zimepotea zitatafutwa mpaka zipatikane. Tutaenda Mwanza Engineering, naambiwa ni karibu na Mwatex. Tutaenda, atatoa hadithi nzima, atatuambia ni nini kinaendelea. Kuna maeneo msajili wa hazina kaleta orodha pale ya maeneo, tutaenda yote, na wala sio siri, kwa sababu sio maeneo ya mkuu wa mkoa haya kwamba alirisishwa. Hapana, ni maeneo ya umma. Mimi niko kwenye dhamana tu, nimekalia hiki kiti kwa muda, kwa hiyo natimiza wajibu wangu kwa mujibu wa kiapo changu basi.
Mimi nipo hapa kama mwakilishi wa Skyscraper. Hizi funguo nilikuwa nazimiliki, sio mimi, ila kwa niaba ya, ni funguo za store kubwa na ofisi na geti kuu.
Ni kweli kimekuwa ni kipindi kirefu tumeingia humu ndani na kutoka mara kwa mara. Nafikiri ni nia nzuri tu ya serikali, walitaka tu kujua kwamba ni nani mmiliki halali wa eneo hili. Leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amethibitisha kwamba sisi sio wamiliki wa halali wa eneo hili, ila serikali ndio wamiliki toka awali. Sisi tulikuwepo tu kama kimvuli tukiwa tunalinda tu. Basi kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyotoa maelekezo, ninaomba kukabidhi funguo kwa serikali hadi hapo tutakapokuwa tumepata maelekezo mengine zaidi.
Nimekuja kukabidhi funguo ambazo sisi ni wapangaji hapa. Kulikuwa kuna utaratibu ambao mkuu wa mkoa aliuweka kwamba kuna funguo tatu. Kwa ni moja ya funguo sisi nilikuwa tumeshika na sasa hivi tunakabidhi kwenye serikali. Asante sana mkuu, funguo hizo.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.